William Samoei Ruto, tuambie ni nini ulikuwa na address saa hii? Ni nini umesema ya maana? Surely nini umesema ya maana?
Ile kitu Riggy G alisema 6 hours ago. Hey, ndo huyu msee anakuja kusema.
Kenya nyinyi mlikuwa mmengojea that leo rais anakuja kuongea saa 1, ameongea nini ya maana?
Ni kumoto manze. How did President Ruto turn from the most loved president to the most hated president? Welcome back to our YouTube channel. Don't forget to support by subscribing, like and share. Unasikianga drama, unajikosea. Kama unapenda drama, you are at the right place because I will give you nothing else but drama. Keti kitako nikupeleke na mtiririko sasa.
You see, when I listen to Mr. President's speech, I'm seeing the last kicks of a dying horse.
William Ruto hata kwacha kutuzoea. Ulianza Hustler, ukakuja Mama Boga, ukakuja Singapore, saa hii ni Vision 2060. Hii ujinga mnatubeba, hii ujinga hatutaki. Hiyo 2060 Albert Ojwang atakuwa. Hiyo 2060 Boniface Kariuki atakuwa na kina Rex Masai na kina Shieni. Ama hii 2060 utakuwa una address viwete. Eh? Watu wamepigwa marisasi za miguu. Hii 2060 utakuwa umepora pesa ngapi, my friend William? Eh? Sababu sasa umekuwa wewe ni kiherehere tu, stima inapotea, wewe umenyamaza. Watu wanakufa ICU huko Garissa, wewe na Duale hata hamjali. Juu nyinyi hamuko ICU yenye haina backup, si ndio? Mungu anawaona na Mungu atawamulika siku moja, mtalipia hizi vitu mnafanyia Wakenya, mtalipia hii maneno, na ni one time kazi ya nyinyi.
Inasemekananga akufukuzae akwambii toka. Neno hilo kwa Wakenya imekuwa kizungumkuti, kwa sababu Kenya hajui kuficha ukweli, wanakuambia tutoka. Ni jana saa 1 President Ruto aliamua afanye press briefing. Umewahi jitegea mtego ikakutega mwenyewe? Uliza Ruto. And here with me are two main reason why President Ruto alijitega kwa mtego wake mwenyewe. Inasemekananga siku ya mwizi ni 40 na siku ya mwongo je? Most of Kenyans wana claim kitu Ruto alikuwa anasema kwa hiyo press briefing ilikuwa ni cha uongo. Si uongo tu, bali mwongozi wa uongo. Hebu tuangalie Kenyans reaction.
Bwana, unapenda kujiaibisha.
KPLC tafadhali. Please and thank you. Saa 1 irudi saa 3. Yes. Asanteni sana.
Ruto hata akishikwa mkono na Yesu Kristo, watu wataenda Islamu wote.
Nakuambia buda ni mbaya.
Mr. William Ruto, majembe atakulima one touch, one touch, utapewa ngumi ya makangari, utashindwa mahali pa kuenda. Mr. William Ruto.
You know, yesterday I was listening to the foreman and I was like, is he really a president or a presidential candidate? Because I feel like he came yesterday to launch his manifesto.
Mara Singapore, sahii tuko Vietnam. Does this brother know? Huyu ndugu anajua kweli that in Asian countries corruption is a capital offense punishable by death? Ndio maana wamesonga. Nyinyi mnataka kusonga, you want to move forward. Ati anga oh Vision 2060 na hii corruption yote.
Sitaki kufanya kazi ingine sasa. Ni kunusanusa, kunusanusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba, natangaza.
Hapo ndo shida na tabu za William Ruto zilianza. Je, umewahi juta kuzaliwa? Rais alikuwa kwenye pilikapilika zake pale akijiandaa kwenda kutoa hotuba. But guess what? Gachagua alikuwa na Mwakenya. Prezo akiwa kwenye pilikapilika zake za kupostpone Vision 2030 to Vision 2060, watu wapigi makofi. Salale, kumbe Ruto alikuwa anarudia syllabus. Gachagua alikuwa amemaliza syllabus saa 6 ya mchana.
And by 2050,
Eh?
2050.
This guy thinks Kenyans are fools.
Eh? Huyu Rigathi ni nani? Rigathi anakaa Messiah. Rigathi seems to be like a seer. You cannot tell me that whatever he talked during the day is what Mr. Kasongo has come to talk about this evening.
Hey, ile intel Gachagua ako nayo, hata Mossad bado wanashangaa. Do you know that, unajua mjawatch, wacha sasa najua mjawatch. Ruto amekuja nation sijui kuaddress nation, si ndio? Do you know that he was talking about Vision 2060? Well, he's not mentioned it like that, I bet, because Gachagua alikuwa ashasema that anakuja kulaunch Vision 2060. But amesema that kuna some ambitions that have not been attained in Vision 2030. So on 12th of August kutakuwa na a national discussion about the way the country is gonna move forward past 2030. In short, wanasema Vision 2030. Rigathi, Geoffrey Rigathi Gachagua.
Where does Rigathi Gachagua gets all this information from?
Rigathi anakaa Messiah. Rigathi seems to be like a seer. You cannot tell me that whatever he talked during the day is what Mr. Kasongo has come to talk about this evening. Do you know what that means? President anatupatia second hand information.
Bwana, zimeni hiyo microphone. I believe, I believe, I believe. So umetoka kwa in 6 months, in one year, umeanza kuamini. Bwana, lia kwa kanisa alafu tuko disappoint. Ati the economy is okay. Who advises you, bro? The class 3 dropouts?
I feel like there is something wrong with his communication team. There is a mole in his team, or there is a game being played here by the government and Rigathi, I don't know. But bro, even I could look in his eyes and I can tell you that there was a problem. Respect ambayo tulikuwa nayo kidogo kwako unaiharibu. The real engineer who is Rigathi Gachagua had already given us the blueprint of what you are going to talk. So you could have actually recorded a content na post it on TikTok because you're also a content creator.
But in our country, why? Anyway, one time. One time. Hata utoe hotuba saa 8 ya usiku. One time. Wewe. Ha, you must go.
Tuwekee hapo TikTok, sisi tungeiwatch wale tunataka. Or for those who actually loves listening to your lies. Or you could have gone to the X space and actually post there because you are so good at attacking other media houses. So you could have find time to read that. Other than wasting our minutes listening for 40 40. You talk of constitution and yet you don't even respect it. You are against it. You are in fact against it. You are talking about 2060 na 2030, you are against it. Oh yeah. One time. Na Mr. Engineer Rigathi Gachagua, tafadhali achilia huyu jamaa, naona ni kama utammaliza. In fact, vile alimaliza speech, alitoka kama Vieta as always. He did not want even want to be asked a question because he was so embarrassed. He felt he's lost in thoughts. You could see from his eyes he has got a problem. Mzee, sisi ndio tulikuweka hapo na tutakutoa hapo. I campaigned for you, I voted for you. And now your time has come for you to go home. But we are waiting for you to remain there until the last minute. Si hatutoke sahi. Vile kuna kaa unaweza toka sahi. Niliona Murathe anakuita mfupa. He messed up by impeaching Rigathi. And sometimes I feel like he keeps on missing him. You know, huwezi chukua mtu alisoma political science, wewe unaenda unaweka mtu amesoma matawi hapa and there. Rigathi was the one controlling this government. He was the one receiving the intelligence here and there. He was chairing the Security Council meeting. So I feel like he still receives the same thing on a lighter note, then he still gets the information.